Diamond Platnumz ameifuta ama unaweza kusema ame-archive posti ambayo aliiweka kwenye siku ya Valentines kumwandikia maneno matamu Zuchu, akielezea jinsi gani anampenda na kumsifia sana, na akaahidi kwamba mwaka huu kuna jambo lao kubwa linakuja. Wengi tukawa tumetafsiri kama pengine ni ndoa, kwa sababu tayari umeona kuna hiyo trend sasa hivi ya mastaa mwaka huu 2025 toka umeanza, tayari tumeshashuhudia ndoa za mastaa kadhaa zimefungwa. Kwa hiyo Diamond kuandika kwamba kuna jambo kubwa linakuja kati yake na Zuchu, obviously mimi mwenyewe pia niliwaza kwamba itakuwa ni swala la ndoa tu, kwa sababu ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wanasema kwamba kwa nini pengine mna date kwa muda mrefu, oaneni, fungeni ndoa na maisha mengine yaendelee. So ukienda kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz, ameiondoa ile post. Kuna mawili, moja ameifuta, au jambo la pili amefanya kitu inaitwa ku archive. Ku archive ni kama unai hide posti kwa muda, alafu baadaye pengine unaweza kairudisha kama ukitaka, ama unaweza ukaiacha hivyo hivyo isionekane kwenye public. Kwa hiyo haifahamiki bado nini ambacho kimefanya aweze kuiondoa hiyo posti, ingawa ukiingia sasa hivi mtandaoni kuna story ambazo zimezuka huko zikimuhusu Diamond Platnumz na Mange Kimambi ndiye ambaye ameziweka. So sijui ameweka nini kwenye application yake, wale ambao wanatumia basi watakuwa wanajua. Lakini tayari ukienda kwenye page ya Instagram ya Diamond sasa hivi utakuta kwamba ile posti haipo tena. Inaweza pengine akairudisha kama ameifanya hiyo kitu ambayo anasema ni ku archive, kuiweka pembeni kwa muda, unaiweka kama private hivi. Lakini kama ameifuta basi ndio hivyo, haitaweza kurudi tena unless aiposti upya. So haifahamiki nini kimefanya afanye hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ambaye aliposti kuandika kumsifia Zuchu na mambo kama hayo, na watu wengi wakawa wanasema oh, maybe amewaziba mdomo wa mbea, kwa sababu Zuchu alikuwa akishambuliwa sana na wengi wanamuona kama king'ang'anizi, anaitaka ndoa kwa Diamond Platnumz. Diamond hakuwahi kuandika posti ya waziwazi kama vile tangu pengine umesikia stories za mahusiano yake na Zuchu. Hii kwenye siku ya Valentines ilikuwa ni siku ya kwanza naandika kwa kujimaliza kama hivyo. So niambie kwenye sehemu ya comments, what do you think sababu ya Diamond Platnumz kuificha hii posti ambayo aliiweka kumwandikia maneno mazuri Zuchu hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.